Karibu kwenye Highlights. Na Highlights, unajua hapa ndo sehemu ambao unajipatia kila kitu ambacho unakihitaji, kwa maana ya kwamba kukupa zile tips, lakini pia vile vile kukuangalizia nani kaboronga au nani kafanya vizuri ni kwenye swala zima la kuvaa au kwenye swala zima la kuslay, honey, tunasema hivyo. Mimi naitwa Ayubu Mrema. Make sure that una subscribe our channel na unakuwa unaangalia Storm.tv kupitia Storm TV, Clouds TV kila siku saa 3 kamili usiku, siku za Jumatano. Lakini hapa kwenye Highlights unakuwa unatutazama sisi na kuangalia kila kitu ambacho kinakuwa kina trend zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Hapa leo nakuja kumwangalia nani kwenye Highlights leo, siku ya leo. Siku ya leo naomba nihamie kwa Wasafi. Wasafi. Okay, Wasafi leo naomba niongee kwa staili nyingine ya kitofauti. Naomba nimpick mtu mmoja tu. Nafikiri nimpick nani leo? Nimpick nani? 1 2 3 4 5 6. Ah, okay. Nampick mtu mmoja tu. Huyu si mwingine ni Rayvanny. Rayvanny ni mmoja kati ya wanamuziki wa kundi la Wasafi na ni mwanamuziki mzuri, anafanya vizuri sana, anaimba vizuri na ana swag, yani ana swag za kisanii kwa maana ya kwamba muziki wake uko vizuri, yani vitu vyote viko proper kwa maana ya kwamba kwenye swala zima la kuimba. Sasa kwenye swala zima la mavazi, nilikuwa nafikiria kitu kizuri ambacho kilikuwa kiko out of the box, kwa maana ya kwamba nimefikiria kitu ambacho ni cha mbolea zaidi, ambacho hata producer wetu wa Afroswag ambaye ni producer wa show hii anakuwa mara nyingi anasema kwamba tunahitaji stylist most of the time, kwa maana ya kwamba outfits zetu ma celebrities au celebrities mbalimbali wanahitaji stylist au designers kwa ajili ya kuwatoa na kuwaonesha sehemu tofauti. Sasa kwa Rayvanny imekuwa ni tofauti kwake, kwa maana ya kwamba sidhani kama ana stylist, na kama ana stylist sidhani kama anamchukulia maanani sana vile vitu ambavyo anakuwa anampatia vya kuvaa. Sasa kwa maana ya hii ni kwamba tunaomba uanze kuacha kuvaa kama mwanamichezo, kwa maana ya unavaa kama mwanamchezo, unavaa tracksuit every now and then, tracksuit rubber, tracksuit rubber, tracksuit rubber, ukiongeza kidogo ni macheni yako yale, kama unataka kuvuta bulldog, I like it. See, so far you're not supposed to look like that anymore. Unatakiwa uonekane muonekano wa kisanii more, more and more. Na muonekano huu utatengenezwa kuanzia wewe na stylist ambaye atakuwa anakutengeneza wewe na mavazi yako na unaonekana kama msanii. Nimeona mara nyingi sana kwenye picture zako, nikipita picture ya kwanza, picture ya pili, picture ya tatu, au nikikuona kwa barabarani au kwenye events tofauti tofauti, mara nyingi nimekuona mara nyingi umekuwa ukivaa nguo ambazo zinajirudia rudia, ambazo nguo sio za kisanii. So for me, huu ni ushauri wangu tu, pick one ushauri na utakusaidia. Save it to the bank and it will save you later. So till next time, make sure that msanii yoyote yule ambaye unahitaji kuwa na muonekano wa kisanii unampick one stylist na anakusaidia swala zima la kuvaa na kuslay, na unaonekana vizuri wakati wote unapotaka kwenda kuvaa. Wakati unataka kwenda kwenye meeting unakuwa kama uko kwenye meeting, wakati unataka kwenda kuperform unakuwa kama uko na kuperform, lakini wakati pia vile vile unakuwa casual, unakuwa casual kama msanii na unaonekana kabisa yule ni msanii. Lakini kwako Rayvanny imekuwa ni tofauti kabisa, kwa maana ya kwamba too much tracksuits. Ina maana unavaa tracksuit every day, every now and then. Ni kama unataka kulala au unataka kufanya nini, tracksuit zimezidi. So make sure that next time you don't put you on your tracksuit kama unaenda kufanya mazoezi au unaenda kufanya riadha. Till next time, my name is Ayubu Mrema. I love you and make sure that you subscribe our channel.